Wakati wa ngenga za nini? Ngenga za siasa. Na kuna ngenga za siasa bwana, wachonga ngenga za siasa hawakosi mambo ya kuchonga kwa sababu siasa ni sehemu ya maisha. Na leo ngenga za siasa zinatua pale chama kinaitwa NLD. Mara baada ya Tundu Lissu jana kutoboa na kushinda, baadhi ya wanachama waandamizi, wanasiasa waandamizi wamepokeaje? NLD ni chama cha upinzani ambacho kinataka dola, na huyu anakwenda kupiga ngenga za siasa, anamzungumzia Tundu Lissu, anaitwa Bwana Hassan Doyo. Unamfahamu bwana? Huyu ni katibu mkuu pale NLD. Unakwenda kumsikiliza hapa akipiga ngenga za nini? Ngenga za siasa.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Mimi naitwa Doyo Hassan Doyo, ni katibu mkuu wa chama cha National League for Democracy NLD.
Naam, National League for Democracy. Nataka unipe bana, umetazamaje uchaguzi wa Chadema na jinsi ambavyo mchakato umeenda, wapinzani wenzenu wanaotafuta dola? Hassan Doyo.
Kwanza nitoe pongezi kwa wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kufanya uchaguzi ambao ulikuwa na utulivu mkubwa, lakini wapongeze viongozi walioandaa mkutano ule kwa sababu waliandaa mkutano wa kisasa kabisa, mkutano wenye muonekano wa chama ambacho kinahitaji kushika dola. Yaani wamefanya mkutano ambao unakwenda kuwaaminisha Watanzania kwamba chama hiki kinachofanya kazi yake hapa kina uwezo wa kushika dola. Kwa hiyo nitoe pongezi kwa wanachama, lakini pia kwa viongozi pia.
Okay. Na kwa wewe Doyo ulikuwa timu nani bwana?
Yeah.
Maana unakumbukwa mmoja kati ya wanasiasa wa Kongo hapa kupita vyama kadhaa vya upinzani Tanzania. Wewe ulikuwa timu nani kimoyomoyo? Timu Mbowe, timu Lissu?
Sijaguswa na kitimu, lakini niliguswa na hoja za viongozi wakati wanajenga hoja kwa wanachama wao, ni nini watafanya kama wangepata nafasi kukisaidia chama na wanachama katika medani ya kisiasa.
Okay.
Kwa hiyo sikuvutwa na timu, nilivutwa tu na hoja za Chadema ambazo zina misingi ya kuimarisha chama chao na misingi ya kushika dola. Kwa hiyo mimi sikuwa na timu, nilikuwa nafuatilia kama mwanasiasa kuona wenzetu wanafanya nini.
Yeah.
Lengo na madhumuni ni kujifunza kile ambacho unaona wewe unacho. Kwa hiyo nilikuwa nafuatilia kwa ukaribu katika masuala yote muhimu, taarifa za chama, mapato na matumizi, namna ambavyo wana raise fund. Kwa hiyo nimejifunza wakati wa mchakato mzima wa uchaguzi wa Chadema. Kwa hiyo sikuwa na timu.
Lakini hoja za nani zaidi zilikuvutia Doyo?
Mimi ni muumini wa maridhiano.
Okay.
Mtu yoyote ambaye anahisi anaweza akawa kiongozi akawa ni sehemu ya utulivu wa nchi yetu, mimi huwa nakubaliana naye. Kwa hiyo kile ambacho kimenivuta sana ni namna ambavyo viongozi wamejipambanua katika kuleta ustawi wa Watanzania kupitia uongozi wa vyama vya siasa. Kwa hiyo mimi hoja zangu ni hizo katika utaratibu huo.
Na maridhiano ndo hapo sasa unaweza ukaambia katibu mkuu NLD, nani alikuwa anakuvutia zaidi kati ya Lissu na Mbowe katika hoja zake? Ulifuatilia hoja za wote?
Mimi sijavutiwa na mmojawapo, isipokuwa nimevutiwa na hoja ambazo zimetolewa kwa nyakati tofauti tofauti ambazo zinazungumzia mustakabali mwema. Unajua, ukiwa kiongozi wa kisiasa unachukua dhamana ya kundi fulani ndani ya nchi kulipa mwelekeo.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa namwamini kiongozi ambaye anakuwa kiongozi lakini pia anakuja kuwasaidia Watanzania katika kuwapa mwelekeo wa siasa ziendeje. Na mimi nahitaji siasa zenye utulivu, siasa ambazo zinakwenda kuleta mshikamano katika nchi.
Okay.
Yeah.
Na kwa kumwangazia mshindi Tundu Lissu, mwenyekiti wa sasa wa Chadema, unamzungumziaje?
Kwanza nimpongeze kwa kushinda, Uchaguzi ulikuwa mgumu na ameshinda kwa kura chache sana. Kwa hiyo inaonyesha wale watu walikuwa ni tafu, ni watu ambao walikuwa wanaaminiwa na wanachama wao. Kwa hiyo kwanza nimpongeze Tundu Lissu kwa kushinda nafasi ya wenyekiti. Mimi naamini wenye mustakabali wa chama kiendeje ni wanachama, wajumbe wa mkutano mkuu.
Okay.
Kwa hiyo kumchagua Tundu Lissu hawakufanya kosa, kwa sababu huo ndio mtazamo wa wanachama wa Chadema.
Aha.
Kwa hiyo nimpongeze kwa kupata nafasi hiyo, lakini kikubwa nimkaribishe katika viongozi wa ngazi za juu kabisa ya vyama vya siasa. Sisi anatukuta huko tumekomaa, tutampa ushirikiano atakapohitaji katika medani ya kisiasa, kwa sababu yeye alikuwa chini ya mtu, alikuwa makamu mwenyekiti, alikuwa mwanasheria, sasa anakwenda kuwa top, yeye ndio mwisho wa kila kitu kwenye chama. Kwa hiyo tunamkaribisha na tutampa ushirikiano wa hali na mali katika kuhakikisha kwamba tunaimarisha demokrasia katika nchi yetu.
Naam, dhana ya kubadilishana madaraka bwana ilitajwa pale Chadema, watu wakimtaka mwenyekiti aliyepita achie ngazi na yeye akiwajibu kwamba kwa namna gani ambavyo hakuna masuala ya ukomo. Ni moja kati ya swala ambalo lilikukuta katika chama chako cha zamani ADC, pamoja na kuwa mzee aling'atuka, mzee Hamad Rashid. Hii unaionaje hii dhana ya kung'atuka, Hassan Doyo?
Hebu niweke vizuri swali ili niweze kutengeneza hoja ambazo zinaweza zikasaidia watu kusikiliza.
Hoja ya kung'atuka, kuachia madaraka ni moja kati ya hoja ambayo ilirindima watu wakimtaka mwenyekiti aliyepita Freeman Mbowe ang'atuke. Ukiwa kama mwanasiasa
Mtazamo wangu mimi, siasa haina ukomo mpaka pale utakapokataliwa na ambao unaamini wanakupenda.
Okay.
Isipokuwa katiba ya nchi isifananishwe na katiba za vyama. Sisi zamani kwenye chama cha zamani tulikuwa na ukomo wa uongozi na tumeutekeleza. Mimi niliondoka kwenye nafasi ya ukatibu mkuu kwa sababu nilitumikia miaka 10, na mzee Madi aliondoka kwenye nafasi ya wenyekiti kwa sababu alitumia miaka 10. Kwa hiyo uongozi wa kisiasa ni utashi, sio kulazimishana. Kwa hiyo Mbowe alikuwa na haki ya kugombea kila wakati kwa sababu hivyo vifungu vinavyosema ang'atuke havipo. Kwa hiyo walikuwa wanamshinikiza kumtisha, lakini kulikuwa hakuna mandate ya kikatiba inayomtaka aondoke.
Okay.
Kwa hiyo ni katika movement za kisiasa tu kumdhoofisha, na kweli amedhoofika, watu wamepoteza imani, ameshindwa kwa kura 4. Kwa hiyo ni siasa tu, lakini msingi wa hilo jambo ni kukiuka mfumo wa demokrasia. Demokrasia sitende pale ukanipige kama mbona washampiga sasa, ukomo si umeshafika tayari. Ukomo si tayari sasa, kulikuwa na haja gani ya kumwambia ang'atuke amwachie Tundu Lissu? Uliona demokrasia ya wapi? Kwa hiyo walikuwa ni vijana tu ambao waliamua kumdhalilisha yule kiongozi wao bila sababu za msingi. Nadhani haya sio masuala ya msingi sana kwenye siasa.
Unaiona Chadema aina gani umepita katika vyama kadhaa vya siasa, unaiona Chadema aina gani chini ya Tundu Lissu?
Haitaenda kukua sana kwa sababu wanasiasa hawa chipukizi wanapenda maneno ya fujo fujo hivi. Ukienda kule ukiongea kwa diplomasia anasema wewe umenunuliwa wewe. Yaani ukielezea habari ya amani katika nchi, mshikamano, utulivu wa nchi, wanaambiwa yule kapewa hela. Yaani hawajui kwamba unachoeleza ni kitu cha msingi chenye faida endelevu. Wanapenda wasikie tukishindwa uchaguzi tunang'ata sikio, tunamtoa kuwa mtu, wanashangilia, wanapenda. Kwa hiyo Chadema kwa siasa zake inakwenda kukua zaidi ya pale ilipo, kwa sababu aina ya wanachama wake ni hawa ambao wanahitaji kusikia maneno ambayo si ya kushikamana, sio ya umoja, sio ya amani, sio ya utulivu. Ndio siasa ambazo wanataka, na ndio maana Mbowe amekumbwa na hiyo movement kwamba yeye ana asili ya busara, ana asili ya utu, ana asili ya kuhitaji umoja na mshikamano. Nimezungumza hata jana, baadhi ya maswali yanauliza, tunaona tulikuwa live. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo inaenda kukua zaidi ya hapa ilipo.
Aha.
Kuna kipindi baadhi ya wapiga ngenga pale CCM walikuwa wanampiga madongo Mbowe, umekalia chama muda mrefu, achia chama. Unadhani kwa CCM wataenda kusafa kumkosa Mbowe ama unasemaje?
Si walikuwa wanataka atoke, katoka sasa, si ndio waliompenda kaja.
Unaonaje hapo sasa?
Sasa ndio waliyemtaka sasa kaja, Mbowe katoka, walikuwa wanasema kakalia chama muda mrefu, kakiachia sasa, wanachama wamemstaafisha. Si wasubiri sasa huyo waliyemtaka.
Unahisi watamisi Mbowe?
Watamisi sana kwa sababu Mbowe ni mtu ambaye wakati mwingine anatumia busara nyingi sana kuleta umoja wa kitaifa katika nchi yetu, na hilo halina ubishi.
Acha hey.
Hotuba zake zipo, maneno yake yapo, anaandika kwenye mitandao. Wakati mwingine anashinikizwa na viongozi wenzake atoe matamko ambayo ni hatarishi, lakini yeye anasema hapana, nchi kwanza, chama baadaye. Kwa hiyo CCM watamisi sana Mbowe kuliko mtu yeyote katika nchi, katika siasa.
Du, wataombea arudi.
Yaani wataomba arudi na suna watafanya.
Sasa mbona kama walikuwa nao baadhi yao wanapiga madongo, umekalia chama umefanya mali yako, walimwambia umefanya SACCOS, walikuwa hawajui haya.
Ndio sasa hayo tunajua sisi magwiji. Unajua CCM watu wengi pale sasa hivi ni wageni kwenye hizi game, na ndio maana nao wamemrudisha Wasira walau wapate watu wa zamani wenye kufanya rekodi zikae sawa, lakini kinyume na hapo wangepoteana sana. Na
Bwana, nakutakia wakati mwema sana Hassan Doyo.
nakushukuru sana, nakushukuru sana ndugu yangu, nakushukuru sana.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Bwana, ndizo ngenga za siasa zikipigwa hapa na Hassan Doyo. Umemsikia mwenyewe. Nakumbuka huko unabaki kuwa ni mtizamo wake binafsi na ni maoni yake binafsi na sio msimamo wa kipindi hiki. Ndizo zinavyoitwa ngenga za siasa. Mimi ni Samson Charles, saa 1 na dakika 28, 1 na dakika 28 saa za Afrika Mashariki. Kama unawahi mahali na unatakiwa ufike saa 2 basi umechelewa, chukua tu bodaboda. Hiyo nakwambia ukweli. Yaani kwa foleni za Dar es Salaam na hivyo watu wamesharudi, watu wamemaliza sikukuu za mwisho wa mwaka, watu washahesabiwa, chukua bodaboda ndugu yangu, apite katikati ya gari huku gari huku gari, alafu ndio utawahi unakokwenda. Ukitumia gari za kawaida na madereva walivyo na roho mbaya, utadhani wanajua kwamba huyu abiria ana haraka. Wanasimama kila kituo, kila akifika, hata kama hamna abiria wanapigia debe majani, mnaenda, unaenda Temeke mwisho, unaenda. Watu wanawahi kazini, mtu anasonya, mtu ananuna. Haya, 1 dakika 29 hiyo hapo.